Basi lililokuwa na abiria na lori liliteketezwa wakati wa maandamano hayo. Hata hivyo, viongozi wa upinzani wamejitenga na uharibifu huo wa siku ya leo, wakilaumu serikali kwa kupanga njama hiyo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Hassan Mugambi.
Jumanne asubuhi mtaani Kibra, maandamano yaliyozuiwa pakubwa na maafisa wa usalama yalikuwa na visa vya uharibifu wa mali. Katika barabara ya Ngong, waandamanaji walifika na kwa dakika chache waliteketeza gari hili la usafiri wa umma. Manusura wa kisa hiki wakikadiria bahati ya mtende, kwani wanadai kuwa waliovamia gari hili na hatimaye kuliteketeza walikuwa wamejihami. Omondi Enoch anahadithia alivyokwepa.
Walikuwa wametense, mimi nilikuwa nimekaa kwa kiti ya nyuma, ikabidi nigonge hiyo kioo ya nyuma nitoke na emergency exit. Sasa mimi sisi watatu wenye tulikuwa nyuma tukagonga hiyo kioo tukatoka na emergency exit, lakini sasa wenye walikuwa wanatoka moja moja walikuwa wanatoka kama umechomolewa kisu, unaacha bagi yako, simu yako, ndio unaenda. Kama umekataa unaleta vurugu, unapigwa.
Alipobahatika na kutoweka pasi na kuporwa, Omondi alishtukia ghafla gari hili linateketea kabla ya dereva kufaulu kukwepa vijana waliokuwa nje wakirusha mawe. Gibson Mwamburi, fundi gereji katika eneo la Jamhuri, alibahatika kusalia hai, kwani wanadai kuwa waandamanaji waliwavamia wakiwa kazini na kumlenga kwa mawe.
Na wasee wametoka Kibera wakipanda wakiwa kwa genge, na kuna msee mmoja alikuwa ameleta noma hapo, ndo akaingia kwa garage wakaanza kurusha mawe. After hapo sijui ni nini imehappen, nimejipata tu niko hosi, nikaanza kutibiwa.
Kwenye barabara ya Southern Bypass, eneo linalopakana na mtaa wa Kibra, lori hili la kusafirishia shehena linateketea. Dereva wake aliyenusurika kwa tundu la sindano anachana mbuga, hali ikiwa mguu ni ponye. Waandamanaji hawa waliteketeza lori hili baada ya kushindwa kufungua na kupora shehena iliyokuwa inatoka Mombasa ikielekea Kampala. Dereva Jibril Abduba akikariri madhila yake.
Hao watu wakakuja na crowd, so kulikuwa na commotion hapo, wamekuja kwa gari, gari ndogo ziko hapo, everyone is trying to turn back and there were a lot of people there. Sasa wakanivamia, wakanikuta ndani ya gari, wakaniangusha ile. Sasa wanatafuta kitu ya kuchukua, mimi nikatoroka.
Wakati huu wote maafisa wa kuzima ghasia walikuwa wanakabiliana na waandamanaji katika viingilio vyote vya mtaa wa Kibra ili kuwazuia kuelekea jijini. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
Na tukirejelea tena yanayojiri.